Wema Sepetu akiri kuumizwa na taarifa za Wolper Stylish kupata mtoto. Wote tunafahamu kwamba Wema Sepetu amepitia kipindi kigumu sana au anapitia kipindi kigumu sana kutokana na swala zima la kuhangaikia kupata mtoto, na tunafahamu ni tatizo ambalo linamsumbua kwa muda mrefu. Hivyo Wema Sepetu amekiri kabisa kuumizwa na taarifa za Wolper Stylish kupata mtoto. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Wolper Stylish pamoja na Rich Mitindo wakiwa kwenye pozi la pamoja na kuambatanishia na ujumbe ambao unasomeka: nilivyosikia kwa mara ya kwanza nikawa kama siamini amini. Kwa kuwa ni mengi huwa tunaongea na hujawahi kunificha, basi katika maongezi yetu ya hapa na pale nikaamua kukuuliza kama swali la kizushi. Nakumbuka ulinikatalia, basi karoho kangu kakatulia na kupoa, maana nikaona he, mzee mwenzangu tena mambo gani haya, anataka kuniacha peke yangu kwenye hili kundi tena jamani. Sasa ilipofikia point maneno yakawa mengi kuhusu tumbo, nikarudi tena kwa mara ya pili. Sasa nikiwa sina uhakika sana na majibu yako, maana kwanza ulipotea ukawa hata kwenye shughuli sikuoni, so kama mtu mzima nikaunganisha dots, na pia nilikuelewa sana dhumuni la kufanya siri. Wivu ulikuwepo kwa sana, ila pia niliamini kuwa Mungu kweli anakupa kwa wakati, na nikawa so happy and excited for you. Baada ya kusikia umejifungua na nilivyokupa hongera na ukasema asante, kamoyo kalichoma kama pasi, nikijua sasa ni kweli nimeachwa mwenyewe, ila ukanipigia mstari ile kauli yako ya wakati wa Mungu, na kwa namna moja au nyingine nikapata faraja kidogo kutokana na maneno mengi mazuri ulioniambia. Leo hii unaitwa mami my love, umepata furaha yako ya ukweli. Naomba Mungu akakukuzie kipenzi cha roho yako vyema na afya thabit. I cannot wait to see his cute little self. Mashallah, hongera nyingi sana zije kwenu Mom P and Dad P. Allah barik. I'm excited have for you too. Tumachozi sasa natufuta kwa mbali. Umeona? So ni ujumbe ambao Wema Sepetu ameuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anatoa pongezi kwa Rich Mitindo pamoja na Wolper Stylish, lakini pia anaelezea hisia gani ambazo amekutana nazo baada ya taarifa hizi. Lakini pia kwenye comments Wolper Stylish alipita na kucomment huku akimpa faraja Wema Sepetu, ambapo alicomment kwa kuandika: Wema wangu, nilikuwa hata naogopa kukwambia, maana ulianza na kunambia Jackie unaniacha mwenyewe, tulikuwa tunasema wote, sasa mbona unaniacha mwenyewe? I say, hii kauli iliniliza, nikajikaza na sikutaka ujue nimelia, but nilikuandikia ukurasa mkubwa sana na kukuelezea. Achana na wanadamu, deal na Mungu tu. Kila mtu kapangiwa wakati wake wa kupata baby, na kama hujapata basi bado wakati wako, trust me. Nakupenda sana auntie yake P. Ninaomba kupitia hili Mungu akakujibu mapema sana, naamini. Then Rose Ndauka alikuja pia na kucomment naye kwa kuandika Wolper, amina inshallah my G, sisi Wema Sepetu, mami mshukuru Mungu kwa kila jambo, usisononeke, maana yeye ndio mpangaji wa yote na yeye ndio mwenye kutoa kwa wakati. So wasanii hawa wameendelea kumpa faraja Wema Sepetu, na hiyo baada ya Wema Sepetu kuumizwa sana na taarifa za Wolper Stylish kupata mtoto, na tunafahamu kwamba Wema Sepetu anapitia changamoto ya kutopata mtoto. Nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV. Nini comment yako? Ni dropishie hapo, then nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy.